Dimensions of praying for your family. Viwango vitatu ama maeneo matatu ya kuombea jamii. Ni rahisi sana. Unapoombea jamii yako, unaiombea from the dimension of the past, of the present and of the future. Unapoombea jamii yako, unaiombea ukiangalia uso wa past, uso wa present na uso wa the future. Maeneo hayo matatu ukiweza effectively kuombea jamii yako, utaona ya kwamba jamii yako imepata kuprogress. Anybody who can deal with their family from the dimension of the past, the present and the future, they will be able to usher their families to their destiny. You'll be able to usher your family to her destiny. Nataka nianze na the first dimension of praying for our family, and that is the dimension of the past. The past. And I want us to read the word of God in the book of Lamentations. Let me read Lamentations chapter 5 from verse 1. The Bible says, "Remember, O Lord, what has happened to us. Look and see our disgrace. Our inheritance has been turned over to aliens, our homes to foreigners. We have become orphans and fatherless, our mothers like widows. We must buy the water we drink. Our wood can be had only at a price. Those who pursue us are at our heels. We are weary and find no rest." Those who pursue us are at our heels. We are weary and find no rest. That is Lamentation 5:5. Let's go to verse 6. We submitted to Egypt and Assyria to get enough bread. Our fathers sinned and are no more, and we bear their punishment. Slaves rule over us, and there is none to free us from their hands. We get our bread at risk of our lives because of the sword in the desert. Our skin is hot as an oven, feverish from hunger. Women have been lavished in Zion, and virgins in the towns of Judah. Princes have been hung by their hands. Elders are shown no respect. Young men toil at the millstones. Boys stagger at the loads of wood. The elders are gone from the city gate, and the young men have stopped their music. Joy is gone from our hearts. Our dancing has turned to mourning. Praise the name of the living God. Verse 16, the crown has fallen from our head. Woe to us, for we have sinned. Praise the name of the living God. Mambo haya ambayo yameandikwa katika kitabu cha Lamentations, especially Lamentation 5:7, the Bible says, our fathers sinned and are no more, and we bear their punishment. Our fathers sinned and they are no more, and we bear their punishment. Hapa tunasoma mfano wa watu ambao wamepoteza urithi wao kwa sababu ya mambo ambayo yamefanyika in their past. The iniquities of their fathers, the wickedness, the sin committed in the previous generation is causing the current generation to suffer. Mambo yale yaliyotendwa na mababa yanafanya jamii inateseka. Jamii imepoteza urithi wao. Wanasema, remember, oh Lord, what has happened to us. Look and see our disgrace. Our inheritance has been turned over to aliens. Urithi wetu umechukuliwa na wageni. Kwa hivyo mtu yeyote anayeombea jamii yake ni vizuri aweze kuangalia Mahali jamii yake imepotezea urithi wao. You can be suffering today in your family because of what happened in the past in your family. Praise the name of the living God. Na kwa hivyo mtu yote ambaye ataweza kuombea jamii yake effectively, lazima aweze kuangalia the dimension of the past. What has happened in our family? Some of the things that have happened in our families, we must offer deep repentance. Mambo mengine yaliyofanyika, yaliyotendwa na baba zetu, yaliyofanyika katika jamii zetu, lazima twende mbele za Bwana na tutoe toba na kumwomba Bwana msamaha. Watu wengi, hata watumishi wa Mungu kama Nehemia, wakati walipojipata katika nchi ya utumwa na wamefanyika mateka, waliweza kumwambia Bwana, tusamehe dhambi zile nimetenda mimi pamoja na baba zangu. Praise the name of the living God. Hallelujah. That means a family can be in the current state, not because of what they are doing now, but because of what has happened in the past. And so anybody who is going to effectively pray for their families, lazima watafute kujua what happened. Ni wapi tunaweza kuwa tulifungua mlango, urithi wa hii jamii ukapotea. Unaangusha kile kimekuwako, unang'oa kile kimekuwako. Na hata Yesu alisema kila pando baba hakupanda litang'olewa na mizizi. Praise the name of the living God. So if you are going to effectively pray for your family, begin from the past. May God give you spiritual eyes to see the past of your family. Macho ya kiroho ya kuangalia jambo kama hili lilifungua mlango. Msingi kama huu unazuilia watoto wetu wainuke. Hivyo ndivyo lamentation, maombolezo haya ya mlango wa 5 imeandikwa kwa sababu ya mambo yaliyokuwa yamefanyika. Wanasema baba zetu walitenda dhambi, but now the punishment, yani kumaanisha sisi ndio tunavuna, sisi ndio tunapata matunda ya kile baba zetu walipanda. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise the name of the living God. Hallelujah. We are redeemed by the blood of Jesus, but we must decree and declare that redemption. The devil will not give you what you deserve, he will give you what you demand. Lazima umwambie you are new creation, the old has gone, and behold, the new has come. Praise the name of the living God. Hallelujah. Ezekiel anasema wakati ulipozaliwa kitovu chako hakikukatwa. Ha? Kwa hivyo lazima ujue nimezaliwa, lazima nikate kitovu. Sitalishwa na madhabahu ya baba zangu, madhabahu yaliyoinuliwa katika jamii yangu ya uchawi, ya uganga. Natangaza nimekata kitovu, hayatanihudumia. Na yaangusha na yaharibu, hayana uwezo juu ya maisha yangu, juu ya hatima yangu. Praise the name of the living God. You must begin praying for your family from the past. Praise the name of the living God. I cut the cord over your life in the mighty name of Jesus, of every demonic altar, of every evil foundation, in the mighty name of Jesus. Ninasema ninakata kitovu cha kila msingi. Oh, mwambie Bwana nisamehe kila dhambi na uovu uliofanyika katika jamii yangu, madhabahu yaliyoinuliwa, miungu iliyoabudiwa katika jina la Yesu. Kule baba alienda kwa mganga ndio apate kazi, mama akaenda kwa mganga ndio apate mtoto. Uovu huu wote Bwana naomba unisamehe katika jina la Yesu. Oh, urithi wetu umechukuliwa sasa, watoto wetu wamekuwa mateka katika jina la Yesu Kristo. Binti zetu wanachukuliwa. Kwa nini binti zetu wanachukuliwa? Reka maganda, wake zetu pia wanachukuliwa. Kazi yetu tunafanya kazi ngumu ndio tuweze kujisaidia. Kuna watu lazima wafanye kazi ngumu ndio waweze kujisaidia. Kwa sababu gani? Kuna misingi, kuna dhambi, kuna uovu ambao huvutia ugumu wa maisha.
Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Ayubu, shida haichipuki kutoka kwa mchanga. Je, kuna mbegu zilipandwa ambazo zinazaa shida? Tunazing'oa zote katika jamii zetu kwa uwezo wa damu ya Yesu. Chochote sio Baba alipanda katika jamii zetu, tunang'oa siku ya leo, tunaharibu siku ya leo. Tunasema our past, in the mighty name of Jesus Christ, will not have any hold over our present and our future. In the mighty name of Jesus, we overthrow every altar. We overthrow every power. In the mighty name of Jesus. Oh my God, I declare today, nothing is going to hold us back from our past. In the mighty name of Jesus. You are our deliverer. You are our savior. In the mighty name of Jesus, deliver somebody today. In the mighty name of Jesus. Oh my God, deliver somebody today from their past foundations, from every altar in their family. In the mighty name of Jesus, from every demonic covenant, from every dedication. In the mighty name of Jesus, we are here today to break every covenant, every agreement with the powers of darkness in our families. In the mighty name of Jesus, we break those agreements by the power that is in the blood of Jesus. In the name of Jesus. Yes, Lord. Receive it in the name of Jesus. Oh, shakabaganda ribaboyata. Kuna mambo yakifanyika katika jamii kwa sababu ya dhambi na uovu, yanatunyang'anya urithi wetu. Mahali tungekuwa mashujaa, mahali tungekuwa mighty men and women of valor, tunafanyika watu bure. Gideon alikuwa amefanyika mtu bure kwa sababu ya past. When you are praying for your family, you must pray for you from the dimension of the past. The second dimension is the dimension of the present. Present. Present, we can read in the book of Nehemiah 4. Let me begin from verse 16. From that day on, half of my men did the work, while the other half were equipped with spears, shields, bows, and armor. The officers posted themselves behind all the people of Judah. Those who were building the wall, those who carried materials, did their work with one hand and held a weapon in the other hand. Hapa inatuonyesha in the time of Nehemiah when he was rebuilding the wall. Bwana asifiwe sana. Na anasema watu wale wote walifanya kazi na yeye. This is very important. Anasema ya kwamba from that day on, you see, you can catch up from verse 15. Anasema, when our enemies heard that we were aware of their plot and that God had frustrated it, we all turned to the wall, each to his own work. From that day on, half of my men did the work, while the other half were equipped with spears, shields, bows, and armor. Bwana asifiwe sana. Hapa Nehemiah anatuonyesha ya kwamba when they were doing the work, they were also equipped to fight. Bwana asifiwe sana. You must understand that your progress will take warfare. For you to finish every project in your life, a battle must be won. If you are building a house, if your son is in the university, for you to finish whatever you are doing as a family, a battle must be won. Nehemiah alikuwa amefikiria tu, wacha sisi ni watu wa Mungu, tuko na nia nzuri, wacha twende tu tukajenge ukuta. Hawakuwa wanajua kwamba kuna maadui. Wanasema huu ukuta hautajengwa. You can be very ignorant ukianza kufikiria kwamba maisha yako yataendelea tu bila vita. Ha? Kile unachofanya sasa, Kama uko na mtoto saa hizi ni candidate, anza kumwombea. Kama uko na mtoto wako university, muombee ndio amalize vizuri. Usipofanyia project kile unachofanya sasa maombi, kuna uwezekano. Umeshawahi kuona watu wanajenga nyumba, alianza nyumba na msingi wa mawe, ikifika pale rento. Saa hizi hiyo nyumba iko na miaka kama 8, mpaka miti ya maembe ilikuwa ndani katikati imeanza kuzaa maembe. Nyumba ilisimama. Kwa sababu gani? Hakujua wakati alianza kujenga hiyo nyumba kutakuwa na warfare. Pengine mtu huwa anapanga vizuri, hii pesa nitaanza, nitachukua loan, nitauza kitu fulani, nitafanya hivi na kazi yangu itaisha. Lakini haujui there are enemies who are watching. Wengine wanasema hakuna mtu ameshawahi kupita hapo. Maadui wengine wanasema sisi ndio huwa tunaweka watu kwa umasikini. Sisi ndio huwa tunafanya watoto wasimalize shule. They are enemies. Kwa hivyo, if you are praying for your family, you must also know how to pray for your family from the present. What is happening now needs prayer to be accomplished. Kile kinafanyika sasa katika jamii yako kitahitaji maombi ndio kikaweze kumalizika vizuri. Jina la Bwana lipewe sifa. There are many people who started a lot of things, but they never finished. It is one thing to start. It is another thing to finish. Praise the name of the living God. Hallelujah. Lazima tujue jinsi ya kuombea kile ambacho kinaendelea saa hizi from the present. Wacha kuchukua ati mtoto wako kumaliza shule ni kawaida, kusoma ni kawaida, kujenga ni kawaida, kununua gari ni kawaida. Hapana. Lazima mambo yale yote. The Bible says, commit all your plans unto the Lord. Do not lean on your own understanding. You know, your own understanding inaweza kukwambia si nimepanga. Don't lean on your own understanding. There are things you don't see. There are things you don't know. Kuna mambo hauoni. Kuna mambo haujui. Paul alisema, one thing I do, I press on. Pressing on means there is a current. There are opposing forces. There is opposition. Hata kama umechukua pesa ya biashara 500,000, milioni 1, ombea hilo jambo. Lisiwe na upinzani, likakosa kumalizika. Praise the name of the living God. Hallelujah. Chochote kinaendelea katika maisha yako, na achilia neema sasa. Huyo mtoto atamaliza shule, hiyo nyumba itaisha, hiyo project itaendelea. Upinzani wote, makuhani walioinuka, maadui waliokubaliana ya kwamba hautaweza kupita pale, na haribu nguvu zao, na haribu uwezo wao katika jina la Yesu Kristo. Na achilia ushindi wako, na achilia ukombozi wako katika jina la Yesu. Wamekuja kwa njia moja na watawanya kwa njia saba katika jina la Yesu. Nasema hakuna silaha iliyoinuliwa itakayofanikiwa kwa kazi yake. Receive your breakthrough in the mighty name of Jesus. Whatever is going on in your life, I release a grace. Whatever is going on, every business, every project, in the mighty name of Jesus, I release a breakthrough. I release a grace. Oh, kuna watu walisema, oh, mlango umefunguka nitaenda ng'ambo. Baadaye hakujua kuna vita. Oh, tutanunua gari. Oh, tutafanya hivi. Lakini hakujua kumbe Nehemia alipotangaza wanajenga ukuta, kuna maadui walisema hamutajenga. Everything you announce something. And that is why sometimes ni vizuri hata kufanya mambo mengine a little bit silently. Because when you are shouting, you even don't know who you are speaking to. Watu wengine hata unaambianga wanakuwaga na mapepo. Ukiona wanafanya hivi ni pepo inasema okay. Unafikiria tu ni mtu anasema ndio, kumbe ni pepo inasema tutaona. Praise the name of the living God. Hallelujah. Watu wengi walipotangaza jambo lile wanalolifanya, ndio upinzani uliinuka. Hamtajenga. There is opposition for every achievement in life. And that is why the Bible says our warfare is not carnal. Sasa kama hujui kuombea the present, there will always be a miscarriage. Your plans will always be aborting.
Because the present will require prayer. Praise the name of the living God. And the third dimension of prayer, you must know how to pray for the future. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the living God. When the enemy is not getting hold on your past, and he is not getting any hold on your present, the enemy will lay snares on your future. Shetani asipokushika kwa maisha yako, aone umedeal na misingi, umeangusha madhabahu, umebomoa mambo yote, aone saa hizi umesimama, ataenda mbele. Biblia inasema wakati Yesu alienda kufunga mlimani in the wilderness, alijaribiwa wakati huo. Wakati shetani alishindwa, Biblia inasema he went to wait for an opportune time. Alisema umenishinda sasa, lakini wacha nikakugojee mbele. Kuna mapepo ya kugojea watu mbele. Kwa hivyo hata ndiposa Biblia inasema when you shall say peace, peace, sudden destruction. Wakati unaona kumetulia, mambo yote yanaendelea vizuri, usisahau kuombea future. Enda mwambie shetani mitego yote unayoniwekea. Jina la Bwana ipewe sifa. Hallelujah. Psalms 25 verse 15. My eyes are ever on the Lord, for only he will release my feet from the snare. Macho yangu nimeyaweka kwa Bwana, kwa sababu ni yeye ataokoa miguu yangu na mitego. Jina la Bwana ipewe sifa. Wapendwa, lazima tujue kuweka macho yetu kwa Bwana. Hata wakati mambo yako salama, tujue adui, he is a master planner wa kuweka mitego katika njia yetu. Jina la Bwana ipewe sifa. Na mtu yeyote mwenye hekima ya kuomba lazima ajue kuomba kama Yesu. Yesu alimwambia Petro, Petro, shetani ameamua kukupepeta kama ngano. Sio sasa, unangojewa. Yesu aliona mbele. Aliona shetani, aliona potential ya Peter na position yake ya leadership, na akaamua nitakukamata. Even in your safest moments, don't underestimate your enemy. He can lay snares on your way to your destiny. Praise the name of the living God. Psalm 64 and verse 5, the Bible says, they encourage each other in evil plans. They talk about hiding their snares. They say, who will see them? They plot injustice and say, we have devised a perfect plan. Surely the mind and the heart of man are cunning. Wanajadiliana na kuweka mitego. Hawa wanaweza kuwa watu physical ama wanaweza kuwa demonic forces ambazo zinajadiliana tutamshika namna gani kwa njia ambayo hataweza kuona. Ukisoma katika Psalms 91 and verse 3, surely he will save you from the forer's snare and from the deadly pestilence. Mungu anakuokoa na mtego wa mwindaji. Psalms 124, the last one, and verse 7. 124, verse 7. We have escaped like a bird out of the forer's snare. The snare has been broken and we have escaped. Praise the name of the living God. Mtego unaweza kuvunjwa na ukaweza kuponyoka na mtego wa mwindaji. Jina la Bwana ipewe sifa. Sijui mahali adui anatuwekea mtego kama huduma. But I don't underestimate ya kwamba vile tunaendelea katika huduma, adui anaweza jaribu kutega huduma hii. Adui anaweza jaribu kutega hiyo biashara. Hao watoto wako wanapoendelea vizuri, kuna mitego inayoweza kuwekwa. Na hivyo ni vizuri kuwa na watu walio na hekima ya kwenda mbele, kwa sababu in the spirit realm, whatever is going to happen in 10 years to come, already it is there in the spirit realm. Mambo ya ulimwengu wa rohoni, ndiposa ukiomba Mungu anaweza kuonyesha jambo litakuja miaka 5, jambo litakuja miaka 10.
Kwa sababu mambo ya rohoni yanaweza andaliwa muda mrefu kabla ya kufanyika kwake. Na mtu yeyote anayemtafuta Bwana, Mungu anaweza kukuonyesha hata mambo mengine ambayo umetegwa, ambayo yamewekwa. Hata huduma kama hii, watu wale Mungu ameweka kama watchmen. Kwa nini wanaitwa watchmen? Kwa sababu watchmen ni wa kuona hatari ikija, anapiga firimbi. In fact, hata most of the cases ambazo zimeweza ama zinafanya hata security wanawekwa ni waone hatari ikija, then waweze ku raise an alarm. Na wewe unaweza kuwa watchman katika nyumba ya Bwana, katika jamii, ndio uone mambo yale shetani anapanga. Kuna watu hapa tumeomba na wao, wengine waliona kifo kikija, ajali zikija, mambo yakija katika jamii, wakasimama na wakategua hiyo mitego. Some of you, it is only heavens that can tell mambo yale mumeharibu kabla hayajafanyika. Mambo yale mlitegwa nayo, lakini mkaweza kuyategua. Yaani mpaka adui anaangalia anasema, hey, hapo huyu ametuweza. Kwa sababu waliona watakumaliza, lakini kwa sababu ya neema ya Bwana ukadeal na ile trap. And when I was studying about mahali hili neno snares limetumika, kuna kitu moja niliona juu ya snares, ya kwamba unajua jina la Kiingereza ni moja, lakini kuna sehemu ambazo snare imetumika na inaongea juu ya a powerful delusion of the mind. Yaani inaongea juu ya a psychological and a mental trap. Mental trap ni kumaanisha adui ana deal na your mind, then unakuwa na a false belief, na kwa sababu ya false belief unakamatwa na unaondolewa katika njia. Jina Bwana ipewe sifa. Hallelujah. We declare there shall be no confusion of our lives. We destroy all the delusions of the enemy in the mighty name of Jesus. We destroy all the false beliefs in the mighty name of Jesus Christ. And we declare the enemy will never lay captive over our lives in Jesus' name. Lazima ujiombee hata mawazo yako isikamatwe. Unaweza kamatwa mawazo mpaka unaanza kutusi Mungu. Unaweza kamatwa mawazo mpaka unaanza kuuliza, ai, na kweli Mungu huwa yuko? The snare is broken. The snare. Shatabagandariba. Waabuduo shetani, waganga, wachawi, ukuhani wote wa ufalme wa giza waliokusanyika kinyume na maisha yako, waweke mitego na choma mitego yao, na itegua kwa damu. Damu ya Yesu inategua kila mtego, inategua kila mtego. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu itutegulie, itegulie watoto wetu, itegulie maisha yetu, itegulie jamii zetu. Baba, tutegulie mitego.